Moving on, Azimio la Umoja One Kenya principal Raila Odinga has called out President William Ruto for lifting the ban on logging, saying the move has led to adverse effects on climate change. The former premier, who spoke in Narok County during the Thanksgiving ceremony of ODM National Vice Chairperson Christine Lemein, criticized the nations depicting President Ruto as the champion of climate change, saying his actions on lifting the ban on logging have been retrogressive and counterproductive. As Emmanuel Tor reports, Azimio leadership clarified Wiper leader Kalonzo Musyoka's remarks that the opposition now recognizes Ruto as president.
With a few hours left before the kickoff of the Africa Climate Summit here in the capital, Nairobi, the former Prime Minister has come out to castigate the move by President William Ruto to lift the 6-year ban on logging in state forests, saying the order has opened the forests to mass deforestation and by extension global warming. Although the Environment and Land Court has issued orders stopping the implementation of the policy directive a month ago, the former Prime Minister called out those singing praises to President Ruto as a climate change champion.
Watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile hii ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna.
Hao watu wa Kenya kwisha. Msipochungana nao hii Mau itakwisha. Sijui kama mnanisikiza.
Wakasema wakichukua kiti watatunza msitu wa Mau. Saa hizi mmeona wamesema watu waingie ndani ya msitu wakate miti.
The former Prime Minister has been at the forefront of defending the conservation of Mau Forest, admitting that he may have burnt his fingers in the process.
Sisi tulijaribu sana kuhifadhi Mau, lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaolafi ya mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya Mau wanakatakata miti huko. Tulisema watoke. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye. Nikamwambia afadhali niende niuze mandazi Kibera badala ya Mau, ili lakini Mau ihifadhiwe.
So I call upon those leaders, the elected leaders, please come to the rescue of your people. Stand up, rise up to the occasion. Don't keep quiet when your people are suffering.
Kwa sababu ground ni sisi tuko na sisi ndio tunajua shida mahali iko. Sisi ndio tuko ndani ya watu na ndio tunaweza kufanya kazi pamoja na hii chama. Na chama haijakufa.
The opposition has also delved into reports that Wiper leader Kalonzo Musyoka said the opposition had recognized William Ruto as president, saying the former vice president was misquoted.
And because, of course, on that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine.
Na yeye ameniambia ya kwamba amekuwa misquoted ama he was quoted out of context. Mambo ya the legitimacy of the Ruto presidency can only be settled by one thing and one thing only: opening the servers.
Odinga has also accused the government of reversing the gains made in devolution by centralizing delivery of services. Emmanuel To, KTN News.
Hundreds of residents of